Inasambaza vidonge vya iodine kwa idara za zimamoto za nchi hiyo ili kuwapa watu iwapo wataambukizwa na mionzi. Iodine inaaminika kulinda mwili wa binadamu dhidi ya magonjwa hatarishi yasababishwayo na mionzi kama vile saratani. Ulipuzi wa makombora kwenye eneo la Zaporizhia, kinu kikubwa zaidi cha nishati ya nyuklia barani Ulaya, umeharibu majengo karibu na vinu vyake sita na kukata nyaya za umeme na kuhatarisha maafa ya nyuklia ambayo yangeathiri nchi jirani. Russia na Ukraine zinalaumiana kwa kurusha makombora kuzunguka mtambo huo. Baada ya vyombo vya habari kuripoti kuhusu vita karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhia, tuliamua kabla ya muda kuchukua hatua za ulinzi kusambaza vidonge vya iodine. Naibu waziri wa mambo ya ndani wa Poland, Błażej Powóz, aliliambia shirika la utangazaji la Radio Z: "Napenda kuhakikisha wananchi wote kwamba haya ni matendo ya kawaida ya awali ambayo ni ya kutulinda inapotokea hali ambayo natumai haitatokea." Aliongeza, uvamizi wa Russia nchini Ukraine umeziweka nchi za zamani za Usovieti katika hali mbaya. Na tishio la Rais Putin la kutumia silaha za nyuklia tayari lilikuwa limewafanya nchi jirani kuhangaika kuhifadhi madini ya iodine katika hatua za awali za vita. Jeshi la Russia lilirusha makombora 9 kwenye mji wa Zaporizhia na kugonga hoteli na kituo cha umeme. Gavana wa eneo hilo Oleksandr Starukh alisema. Na mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la Atomic alisema Jumatano kwamba hata achana na mpango wa kuunda eneo la ulinzi karibu na kinu cha Zaporizhia licha mipango ya Russia ya kukusanya wanajeshi wapya na kuandaa kura ya maoni katika eneo hilo.